Baada ya kuwa nimefikisha kile ambacho kilikusudiwa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu tumekutana kwenye nyumba ya Allah na alhamdulillah tu katika idadi hii ambayo tuko wengi na huu muda ambao tuko nao ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ni vizuri sana tukazindushana, tukakumbushana. Tanzania sasa, ndugu zangu, kuna mjadala moto wa suala la kubinafsishwa bandari yetu ya Dar es Salaam likishuhurika kwa jina la DP World. Mjadala huu umekuwa ni mjadala moto kiasi kikubwa sana, mpaka hata umepelekea kuchupa mipaka kwa baadhi ya watu na kwa hakika kuujeruhi Uislamu. Yale yale aliyoyasema Umar Abdul Khattab, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, akiandika barua kwenda kwa Saad ibn Abi Waqas, utakapoona Waislamu wanashiriki maasi ambayo wanayafanya wasio Waislamu, ujue kwamba hapo Waislamu watashindwa na hao wasio Waislamu. Kwenye hali tulionayo, kuna watu Uislamu unasakamwa, unasemwa katika namna isiyo sahihi na watu wamekaa kimya, na muda mwingine wanamuona anayesema kwa upande huu ni mbaya kuliko anayesema katika namna ya kuunyanyapaa na kuusimanga Uislamu. Ni jukumu la kila Muislamu kutetea shaairul Islam katika mazingira ya aina yeyote. Na miongoni mwa alama na nembo za Uislamu ni kina mama wa Kiislamu kuvaa stara. Mkosoe mtu unavyoweza mkosoa, usiingie kwenye nguo zake anazozivaa ambazo kwake ni imani ya dini yake, jambo la wajibu kutoka kwa Mola wake. Akijistiri mwanamke hajajistiri kuwa yeye kataka, amejistiri kwa sababu ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu ndiye aliyeamrisha mwanamke wa Kiislamu ateremshe shungi zake. Wa qulna lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, sio maneno ya mtu. Sasa Mtanzania yeyote ana haki ya kumkosoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini lazima ajue anakosoa mamlaka ya urais ambayo ni kiongozi. Kwenye dini yetu sisi tunafundishwa adabu ya namna ya kumpa nasaha kiongozi. Unapompa nasaha kiongozi kwenye kadamnasi ya watu kwa maneno ya kufedhehesha, haumpi nasaha ila unamdhalilisha. Unapomkosoa mtu kiongozi kwa sababu ya nguo aliyovaa yeye ambayo ni imani yake, kwa hakika unachezea dini yake, na hapa humkosei yeye tu, unawakosea wale watu wenye dini ile. Na hapo ndipo tunapoona uwajibu wa sisi pia kusema. Muda mwingine wala si sahihi Mama Samia akasema, kwa nafasi ya kuwa ni Muislamu sisi tuna haki ya kusema. Kama watu wana uchungu na mkataba wanaodai ni wahovyo wa kubinafsishwa bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni itokayo Dubai ya DP World, hawa watu mbona hawana uchungu wa mkataba ulioingiwa ndani ya nchi hii 1992? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikayapa ruzuku kila mwaka ya takriban shilingi bilioni 34.8 makanisa na sisi Waislamu, ili waendeshe mahospitali wanionayo, mahospitali ambayo pia wanatuchaji pesa tena kwa kiasi kikubwa. Kama wao ni waadilifu, sote sisi ni Watanzania, sisi Waislamu nasi tuna haki ya kupewa mgao.
Kwa nini si tusipewe wapewe wao? Kama ni waadilifu, kwa nini wasipige kelele kwenye hili? Hawa wanaopita wanajiita ni chama, ni chama, wamezaliwa muda huo. Kwa nini hawajapiga kelele kutoka muda huo? Wanaojiita ni wanaharakati, na mimi nasema ni wanaharapesa, kwa nini hawajapiga kelele kutoka muda huo? Tunaishi kwenye nchi ambayo mababu zetu walipigania uhuru. Waliopigana uhuru Tanzania hii ni Waislamu zaidi kuliko sio Waislamu. Kama ni ruzuku, kwa nini tusipewe sote? Kwa nini wapewe baadhi? Halafu wakaja kutusimanga kwamba si hatujasoma, hatufanyi hivi, wakati wao wana mafungu ya kuwawezesha wasome, waendeleze mambo ya afya yanayofanana na hayo. Sasa kama ni mkataba feki upo hapa Tanzania, kwanza ni mkataba huu waende wakaupigie kelele. Wakiweza upigia kelele huu karekebishwa, tunaweza kuja kuwasapoti na kuwaunga mkono kwenye hili. Lakini pili, rais aliyepita aliingia mikataba ya madini pasina hata kuinyenyua kuipeleka ikajadiliwe bungeni. Mikataba aliyowapa wazungu, si Waislamu tulikuwa kimya kwa sababu tunatii viongozi. Anawezaje kuja Muislamu leo unamkosoa kwa Uislamu wake? Unaenda kwenye Uislamu wake, mwanadamu aliye muungwana tena katika kiwango kikubwa mno cha uungwana, umedhurika, ameamua kumuasi kiongozi wake, akapanda ndege akaja Nairobi kukuona. Tazama uungwana wa watu. Unasema umetishiwa maisha, umekimbia kwenda kuishi uhamishoni nje ya Tanzania, amekurejesha Tanzania na kwambia ishi kwa amani wala hamna shida. Unasema umezuiliwa kwa takriban miaka 5, hupandi kwenye majukwaa kusema chochote, anakuambia kuwa huru, ongea unachokitaka we, madamu hatuvunjiani adabu. Halafu mwanadamu huyu unakuja kumuona ni stupid kuliko chochote, maana yake we ni stupid kuliko chochote. Ni muda ambao sisi Waislamu tunatakiwa kusimama kumkataa kila mtu ambaye anasimama na kuonesha alama ya kuudhalilisha Uislamu kwa namna yeyote ile. Tumwombeni sana dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala msione woga. Tumwombeni dua kwenye ibada tunazozifanya. Tunaamini yanayokwenda, yanayopita ni mambo ambayo yako kinyume na utaratibu ulio sahihi katika hila mbaya zilizokaa katika vifua vya watu. Hakuna atakayefanikiwa kwa uwezo wa Allah kumtetemesha, kumyumbisha Mama Samia. Atatenda yale ambayo Allah amemwafikisha, na mwisho wa siku insha Allahu Taala matunda yake yatakuja kuonekana na Watanzania maisha yao yatakwenda salama. Hili nilipenda niliseme kwa sababu tuko kwenye mjumuiko wa watu wengi, na bahati mbaya sana muda mwingine tunaogopa, tunaona kwa nini tusiseme, wasio Waislamu wajue kwamba na sisi tuna uchungu na kilio na maumivu ndani ya nyoyo zetu. Mnafanya dhulma ya kupewa mgao ambao hata sisi Waislamu tuna haki ya kupewa mgao huu, na kisha hatuko tayari kuchafua kwa namna yeyote amani ya hii nchi. Maadamu wazazi wetu walipigana tukapata uhuru, tukapata ukombozi, kutoka kipindi hicho tumeishi salama salmini. Makabila zaidi ya 120 humo ndani. Leo tuna makabila mengi, lakini tumekutanishwa na Uislamu, tunafanya ibada. Tukitoka nje tunakutana na wasio Waislamu, tunakaa nao, tunacheka nao, tunafanya kazi nao. Mazingira haya hatutaki tukaona kama yanayotokea kwa nchi jirani. Hawa wanaopita wakasema maneno machafu wakatukana, wana pasipoti mbili mbili na wengine familia zao haziko Tanzania, taarifa tunazo. Anakuvimbisha wewe na kukujaza upepo, ingia barabarani, fanya hivi, wakati mkeo watoto wake wanakula hewa ya Ulaya. Hatukubali. Fanya mwenyewe, si tutaendelea kubaki Tanzania yetu hii tukimwabudu Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah ajalie Tanzania kuwa si nchi ya amani, bali ni kisiwa salama cha amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.